Kuhusu muungano wa vyama, sisi kushirikiana ni jambo ambalo tunalipenda na tulikuwa tunalisimamia, lakini kuna watu wanakuja kufanya ushirikiano wa kimkakati, sio kushirikiana. Wanahitaji ukubali kushirikiana ili wakumalize wewe. Sasa lazima maana sisi tumeshaumwa sana. Mimi kuna wakati kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ninakumbuka Mheshimiwa Sakaya alikuwa mkali kwenye kikao cha kutathmini uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2014. Tumekubaliana kushirikiana, wenzetu wakawahi kwenda, wanawachukua wanachama wetu, wanasema ndio tuko katika ushirika, ndio Ukawa wenyewe huu. Wanawapa fomu, wanajaza, unakwenda kunadi wagombea chini ya Ukawa, unawakuta wanachama wa CUF wanagombea kwa tiketi ya Chadema. Sasa tunahitaji ushirikiano, lakini uwe ushirikiano wa dhati. Mwaka 2020 mimi nimegombea urais, tunahitaji demokrasia. Nimerudisha fomu. Fomu nimerudisha, imepokelewa, hazina matatizo, tumetazama hakuna pingamizi. Nataka kuondoka, dakika ya mwisho imewekwa pingamizi alowekwa Tundu Lissu. Tundu Lissu kaniwekea upingamizi kwamba nisigombee urais. Na yeye anasema ndio anataka demokrasia, watu wote wawe na fursa na haki ya kidemokrasia. Kaniwekea pingamizi Tundu Lissu ndio kaniwekea pingamizi. Sasa lazima ukishakuwa kwamba umegongwa, umeumwa, lazima uwe na tahadhari. Maana kuna watu ambao wanatafuta sio kujenga demokrasia. Wao wanatafuta madaraka. Yaani wanatumia chama kutafuta madaraka, wako kama Trump. Kwamba ukishaingia basi uanze kuwashughulikia wote. Kwa hiyo lazima tuwe macho katika hili, kwa sababu tushagongwa gongwa sana. Tumeshaumwa na nyoka, hata ukamba ukiuona unaweza ukaruka. Mifumo sio huru, nakubaliana kabisa. Sasa mtafanyaje pasi kuwa na maridhiano? Sasa ukiwa unahitaji, unatoa wito kwamba tufanye maridhiano, tufanye mazungumzo, tukae katika kikao cha pamoja. Sasa ikiwa ndio wito wako huo, ukaweka tu kama tukae kwenye kikao cha pamoja hili na hili, moja kwa moja utaonekana kwamba hauhitaji kuwa na maridhiano. Katika masuala ya kidiplomasia inabidi kwamba zile nondo zako nyingine uziweke akiba. Kama utakwenda na kauli mbiu kwamba tutaicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa, basi hiyo usitoe mapema, uiweke akiba, lakini pia uandae watu kuicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa. Kwa hiyo hivi sasa tunasisitiza swala zima la kuweza kuwa na kikao cha kuweza kuleta maridhiano.
Naam, nadhani waandishi wameelewa. Kuzo, unataka tena kurudia?
Nataka kuongezea kidogo.
Eh?
Kidogo.
Ah, basi sasa sema unatoka Mwananchi. Maana mwanzo ulitaja tu jina lako.
Sawa.
Naam.
Natoka Mwananchi.
Naam.
Mheshimiwa Lipumba, kuna maneno ambayo yamezungumzwa, utanisamehe, lakini tu nikuulize kwamba wanasema umekuwa uking'ata na kupuliza, yaani katika muungano wa vyama vyote, yaani vyama vyote 19, lakini chama chako kimekuwa kiking'ata na kupuliza kwenye baadhi ya mambo, na wanasema kwamba umekuwa ukitupiwa tupiwa minofu na chama tawala.
Naam. Naam. Naam.
Labda hilo likoje?
Hebu tazama hali yenyewe nani ya mkutano uliopo hapa. Minofu gani ambayo amenitupia? Hali ya nani ya umasikini wetu naona hapa hata tumechelewa hata kufanya mkutano mkuu wa chama. Akutukanae hakuchagulii tusi. Hakuchagulii tusi. Wewe mtu unahitaji kuwa na maridhiano. Huwezi kuwa na siasa za kuwashambulia kila mtu. Huwezi kuwa na siasa za kuwashambulia kila mtu.
Hapa wenzetu hapa nani ndio hivyo wanazungumza hapa. Kuna wakati ule wa Rais Magufuli wakatangaza ukuta. Nyinyi wote mkawa mnautangaza ukuta unakuja, ukuta unakuja. Kidume kikasimama, nataka nyie muongoze mnaotaka maandamano hayo, muongoze pale mbele muone cha mtema kuni. Mimi nilikuwa nikitangaza maandamano nasema mimi mwenyewe ndio nitakayeongoza, kwamba maandamano wananchi yatakuwa ya amani na tuvae kitambaa cheupe, na mimi mwenyewe nitayaongoza. Na maandamano nikakamatwa, nikapigwa na hivi, nikawekwa ndani, lakini maandamano yakafanyika. Kwa hiyo sisi yote haya ambayo tumepitia yote, Sasa watu kwa kukosa hoja ndio lazima wakutafutie kitu. Sisi tunahitaji tuweze, tuna uhakika nchi hii inaweza ikawa nzuri. Mimi na uhakika kabisa hili. Nchi hii kwa rasilimali tulizonazo na tukiwa na sera barabara, nchi hii tutaweza kuibadilisha. Na vijana mtanikumbuka kwamba niliwaeleza haya, kama mambo yatakwenda hivi hivi yatakapovurugika, mimi nawaeleza kwamba tunaweza tukaibadili hii nchi ikawa nzuri, lakini kwa sera, kwa kusimamia mipango mizuri, kwa kuacha ubinafsi. Sisi tumemweleza hata mama, tumemweleza 2021 kumpa moyo, jiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim. Lakini ndio hivyo tena. Sasa ukitoa haya sema unazungumzia tuzo unapulizia. Sasa kumweleza mtu kwamba fanya mambo mazuri, au nimeeleza hapa kwa mfano vifo vya kina mama wajawazito kwa ripoti iliyotolewa vimepungua sasa ni 104 kwa kila mimba 100,000. Vimepungua toka 500. Hilo ni jambo jema. Sasa uwezi nalo pia ukasema halijafanyika, halijatokea. Kwa hiyo sisi tunahitaji siasa za kistaarabu, lakini tuko imara. Tuko imara. Na hamna mtu hapa ambaye anaweza, mimi nikiitisha maandamano hapa yanakuwa ni maandamano kweli.